Oh, sasa kukulana na mamangu it's not a problem. It's not a thing. So unasema it's not a problem, ama?
That is not a problem. Kwani mimi
It's not a problem aje? Wewe kichwa chako ni mzuri wewe, unajisikiza venye unaongea.
unajua
How is it not a problem? Na unaongea tu hivyo mbele ya watu hata uogopi.
what have I done? Nimefanya nini?
Mbona unakulana mamake?
Unakulana aje na mamangu?
Hakuna evidence alinishika.
Na si niko hapa hivi.
Hakuna mwenye ameniona.
Si hata ndo hizi. Ndo hizi hapa.
Nani ameniona? Nani ameniona?
Unaona ndo hizi hapa.
Nani
Guys,
Na unaongea vizuri unasema it's not a problem.
ameniona? Unajua as long as
Unajisikiza vizuri wewe.
bro, rada, rada.
unajua bro. Bro, mimi unajua mimi sijui hata kitu inaendelea. Unaona?
Hujui aje?
Amesema oh, okay. Mimi sijafanya hiyo makosa. Unaona? Makosa iko kwa simu.
Na hizi conversations zimetoka wapi?
Okay, na bona nudes za mama hizi kwanza za mzazi.
That is not me bwana. That is I cannot do such kind of things bwana.
You're very stupid.
That is not me.
Wewe ni mjinga sana. Unaenda aje kulala na mamangu? Hata kama nilikuwa nampenda na inani hurt vibaya sana, like my mother of all people, my mother, mamangu. Hata si step mom, my blood mother. No, I'm so done. Sasa tu niende nikaheal huko mbele. I don't know how juu. Mi hata sijui. Hata angeenda kunicheat na my neighbor, my best friend. Lakini mamangu, oh my God. It's something that I never saw coming. Hata sikuwa na expect kitu kaa hiyo literally.
Well, my good people, mazee, karibuni sana guys. It has been a tough day and a lot has been happening. But you guys kwa comment section on our previous post, mmesema tufuate story, tujue what is happening, like tujue rada, because hata mi nimefeel vibaya kuona imefika to that extent that your boyfriend ama your man is seeing your girlfriend's mother. It's kind of hectic, like it's very, very, very painful, very, very, very painful. So nimeamua tu like I listen to what really happened, walijuania wapi, kulienda aje, like I need to know the truth cause like imenihit tu. Sikuwa na expect kitu kama hiyo. I was not expecting anything like that. So tuko tu na Stacy, imebidi nimlete tena nijue the real story, kulienda aje ikafika to that extent. Stacy, pole kwanza,
Yeah.
najua it's hard, eh? Sorry to ask, mbona your mom wanatumiana hivyo hizo stuff?
Me, I don't know. I'm also shocked. Like pia mi sikuwa na expect shit ka hii itakuja kuhappen. Like my mom of all people, mi nakwanga close to my mom and hata venye tuliendanga na my guy home, he was happy. Niliona alikuwa happy for me. So right now ati ana smash na my man, how? Hata bado saizi I'm also trying to process it, like it's not in my head at all. Like
Have you been, you and your mom mmekuwa in good terms?
yeah, my mom tumekuwa in good terms. Hata hatujai argue or anything. More so about a man. No, that cannot happen. Huyu ni mamangu. And if I have a guy, ama nimekuja na mwanaume home, anafaa kuwa happy juu at least nimepata mtu, I found a husband. But sasa ati anaanza kulala na my man. How? How?
Sorry to ask, is she a single mom ama pia mzae yako ama rada?
Anakwanga na mzai but wanakwanga na issues. So I don't know kama hiyo ndio reason or what. But that should not, hata angeenda atafute mwanaume mwingine basi, but not my man. Not my man.
Mi hata sijui niseme nini.
Walijuana aje? Walijuana aje na hiyo man? Na huyo famous, oh, nani chale yako?
Mimi tu ni time tu tulikuwa tumeenda home, nilikuwa nimempeleka introduction, nilikuwa nimeenda kumintroduce kwa my mom. That is the only time mwenye alijuana. So I guess walianza kulink up after that or something. Juu mi hata sikuwa najua if they used to communicate, if they had contact. Sikuwa najua kama wanaongeanga. Like, I'm so shocked. My mom is the least of persons naweza expect ati chali yangu ananicheat na yeye. It's so hard. Hata sijui nicheke, nilie, niruke. I don't know. I'm just so confused. It's so hard. It's a lot to process. Literally, it's a lot. Yeah, it's a lot. Mi hata sijui.
Na mmesema mnasikizananga na mama?
Yeah, we do talk. Mi sijai kuwa na issue na mamangu. Yeah.
Na walijuana hiyo siku ya birthday?
Yeah, I guess ni hiyo siku tulikuwa tumeenda home. I guess that is the time, juu that was the time nilim introduce, nikamwambia this is my man. We were and she was happy. Akaniambia, yeah, finally at least now unileta wajukuu, you know, things like that. But mi siku expect ati it will fika hiyo point wanaanza hadi kucall usiku, wanatumiana sijui news or ni nini, wanaanza kusema, I don't, gosh. Hey God.
Pole sana, pole sana. Pole pole.
Me at this point sijui, but siwezi rudiana na huyu mwanaume. I cannot, for one. Juu mimi, that is so disrespectful.
Angalia tu hivi muongeleshe.
That is so disrespectful. Like, I cannot go back to that man, literally. Hata kama nilikuwa nampenda, na inani hurt vibaya sana. Like, my mother of all people, my mother, mamangu. Hata si step mom, my blood mother. No, I'm so done. Sasa tu niende nikaheal huko mbele. I don't know how. Juu mi hata sijui. Hata angeenda kunicheat na my neighbor, my best friend. Lakini mamangu, oh my God. It's something that I never saw coming. Hata sikuwa na expect kitu kaa hiyo, literally.
Hiyo story ulianza kususpect kitambo ama ulikuwa na suspect tu ni madem tu?
Yeah, mi nilijua tu ni madem. Like my, but mimi sikuwa, I have never thought even for a second ati inaweza kuwa mamangu. How? Mi my mom. Anyway, ni sawa. Don't know how I'm ever going to live with that. I don't know how I'm ever going to live with that. Hata saizi sijui kama naweza angalia mamangu kwa macho. Hata naweza, I can't even look at her like,
So sorry. Mzee, pole. Like that is too bad. Hiyo siku tu ya that birthday party ndo kila kitu walijuana wakashikana, like ilianzia hapo.
yeah. Ilianzia tu hapo. Unless wakuwa walijuana before and they didn't tell me. But for what I know, walijuania hapo. So that is the day nilimuintroduce kwa mamangu.
Yeah.
Wow, I'm so sorry bana. I'm so sorry. Na maybe your mom.
Mi hata siwezi ongea na yeye. Sasa nitamwambia nini? Nitaanzaje? Nitaanzaje kuongea na yeye? How will I even live with the fact that amelala with my man? How am I ever going to live with that? Sasa hadi kaa alibeba mimba. Yeah, mimi it's really a lot to process. Like, mi mamangu si ati nimeikosea mamangu or maybe nilimkosea and I don't know, like mi sijui, but haifai kufika to that point yenye ana smash na my boyfriend. Like, sijui kama ni kitu nilifanya or nilimwongelesha vibaya kaa sijui, but my mom, mamangu, how anaweza aje lala na boyfriend yangu? Like, I'm trying to imagine, kwani oh God, sijui nilikosea nini, I don't know, sijui nilikosea nini. Na kama nilikosea, as my mom anafaa kuwa in a position ya kuniambia, "My daughter, you did this to this, this and this, na haikunifurahisha." But ati anaenda ku God, I can't.
Pole pole pole. Na umesema Bosile amekuwa akipiga hizo masimu zote ukiwa tu hapo.
Yeah, alikuwa anapigiwa ati anatoka, anapigiwa anatoka. I'm like, na umesikia pa amekataa, amesema sijui ni international calls. What kind of calls za 1 a.m.?
Na before aanze kupiga hizo simu za kutoka toka nje, alikuwa sawa the other times before hiyo time, before hizo masimu?
Yeah, we were okay, we were good. Hata kama akipigiwa simu weird hours, hatatoka nje, atakaa tu hapo ana make conversation yake, so I wouldn't suspect anything. But venye ati nilikuwa naona ati akipigiwa anaanza kutoka nje, it became so suspicious and I knew something was up. Yeah.
So that means ile time alikuwa toka nje alikuwa anaenda kuongea na your mom.
Me, I don't know kama ni yeye juu umeona kwa simu yake it's not only my mom wana talk, he's talking to other girls. So maybe ni mamangu plus other girls, I don't know. Yeah.
But why your mom?
Mi sijui, mi I don't know. I can't even explain it myself. Mi sijui.
Mbona your mom?
It's not explainable, like mi hata sija process your shit bado, like mi si I don't know.
Wa pole pole pole.
It's okay.
So sorry for anything. Sijui kama ungependa tutafute your mom. Like we know the truth ama what is happening.
I don't know if that's necessary juu. Eh, manze. This is too much. Like, it's too much. Hata nilikuwa niende home this weekend. Sasa sijui tena kama nitaenda. I don't even how I'm supposed to start your conversation. Hata venye hata saizi namuona aje, like I don't even look at her like my mom tena. Anakaa other competitors tunavingi na the other girls huku kwa streets. And that is my mom. And that is so painful. Hatufai kuwa tunacompetia my man with my mother. It's not fair. It's not fair. Literally, it's not fair.
Sure.
And I'm so hurt. I'm so broken. I don't know what else to say. Like, sijui.
Well, I'm so sorry for everything. Na mimi on my side ningependa kuona your mom. Nione who she is, at least what is happening. Like literally. Tafadhali tu, niruhusu tu.
Because I believe that is bad, especially your own mother kulala na your boyfriend, of which your boyfriend and I know it's hard for you. I know, I understand. Which I'm so sorry. Na tutajua vile tutahandle. We handle everything. So pole. That's all I can say.
Okay.
I'm so sorry for what happened. And pia ni it's a good thing that umejua ukweli what has been happening. So pole sana. And I believe all is going to be fine. You know?
I hope so.
My people, I truly don't know what to say. I don't know what's up, but I'm so, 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 so sorry to Stacy here for what has been happening. Pole, pole. Guys, mimi sijui niseme nini. What I'm going to say is just please guys subscribe and tell up hapo kwa comment section what we should do. Sijui tutafute mom, sijui tuwalete wote, sijui tufanye nini. Please guys, just tell us what we should do. I think we tuko hapa tusaidiane. The moment Stacy called me, alini explain kila kitu, but she thought it was other girls. But ime twist to your mom, your own mother. Guys, I don't have much to say. Let us meet on the next post. Asanteni.